Miaka haitusubiri, muda hautusubiri. Bella huyu unayemuona leo, miaka 10 ijayo nitakuwa mnanioja hapa nasema "Eh." Kwa hiyo make sure if you have time, make sure unaitumia na unahakikisha inaleta matokeo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeah.
Mungu ni Mmoja ni nyimbo ambayo imekuja, yani imekuja imepokelewa kwa kasi sana. Tunatamani tupate kidogo sasa, utupitishe katika uandaaji, utunzi, kila kitu.
Mungu ni Mmoja Bwana ni nyimbo ambayo kwa kweli nimemshangaa Mungu. Nakumbuka nilikuwa naandaa ibada hiyo ambayo nilifanya Mlimani City I think last 2 month kama sikosei. Yeah, I mean actually last one month, sio muda sana. So wakati naandaa hiyo ibada, huu wimbo ulikuwa ni wimbo wa mwisho kabisa kuja. Kuna siku tu nikasikia Ashera Ashera, yani kwenye maombi yangu nasikia Ashera, afu naona sanamu ya kike inaanguka inavunjika. Ashera, naona sanamu ya kike inaanguka inavunjika. Kusoma ndo Mungu akaanza kuniambia anajidhihirisha, anajifunua, anataka kuiangusha miungu ya sanamu, anataka kujitambulisha upya kama niko ambaye niko. So wakati naomba ndo nikaanza kusikia hiyo sauti, hiyo sound inaanza kuimba ndani yangu. Mungu ni mmoja tu. Nikamtumia hapo hapo producer MD wangu. Kwa hiyo nikawa nimeiarrange hivyo. Kwa kweli sikutegemea kabisa. Hata kwenye program za nyimbo ilikuwa ni nyimbo ya mwisho kuifanya. Unajua zile nyimbo ambazo unasema okay, let's just do it. Ikitokea hatujafanya basi. Lakini by the grace of God wimbo umepata kibali sana sana sana. Watu wengi wameokoka mpaka sasa hivi karibia watu 15. Kwa kusikiliza tu wameokoka. Kuna mtu alikuwa ameparalyze miaka 4. Kwa kusikiliza tu ametembea. Ukitembelea kwenye ukurasa wetu wa YouTube, ukiangalia comments, watu wamepona. Yaani Mungu amejifunua kweli kweli kwenye ile nyimbo. So nimejifunza kwamba Mungu anajitangaza. Wala sikutumia wimbo ule nguvu kujitangaza. Katika nyimbo ambazo nimezitoa tu ili mradi ziende watu wasikie. Yaani kuja kurealize mbona hii nyimbo, mbona. Kwa hiyo kwa kweli Mungu atukuzwe.
Why uliamua kumshirikisha Elnice, eh? Ni hivyo eh? Evelyn. Why uliamua kumshirikisha Evelyn na sio mtu mwingine yoyote? Ni kitu gani ambacho kilikujia kwenye akili?
Honestly, Evelyn nimewashirikisha watu wengi kutoka nje. Kulikuwa na watu kutoka Malawi, Liberia, kulikuwa na South Africa, kulikuwa na Kenya. Sasa mimi nia ya kufanya vile ni kuitangaza pia nchi yetu. Unajua Tanzania tumejiwekea mipaka sana. Tunatamani kupenetrate. Tunaona tulifanya collab na mtumishi wa Mungu Takindo. Wamefanya na event kule, ametuita mimi na mtumishi wa Mungu Zoravo. Tayari unaona Kiswahili kinaenea, Tanzania inafahamika. Hiyo ni nia ya kumtangaza Kristo pia katika nchi zingine, tusijiwekee mipaka. So nia ya kumshirikisha Evelyn ni pia kuwafikia Wakenya. Najua Evelyn ni mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta, Kenya wanampenda sana. Kwa hiyo pia ile na yenyewe imetuinua sana kupitia wimbo. Imeinua sauti ya wimbo huu kuwafikia na Wakenya. So nia ni kumtangaza Kristo na kupanua mipaka. Yeah.
Hakuna ambaye sasa hivi amfahamu Bella. Yaani sidhani kama yupo. Yaani sidhani kwa kweli. Tunaona makampuni mengi yanawekeza kwenye gospel hasa nchi za wenzetu. Kwa Tanzania tumekwama wapi? Kama tuna Spirit of Praise walikuwa na benki waliwadhamini. Kwetu Tanzania, wewe naamini umesafiri, eh? Umeenda nje, umeona wenzetu wanavyofanya. Kwa hapa sisi tuboreshe nini zaidi?
Unajua kwa Tanzania mziki wa gospel bado uko chini. For instance, hata tukienda kuomba sponsorship mara nyingi wanasema ikishakuwa issue ya dini kunakuwa na walakini fulani. Lakini kwa kweli kwa neema ya Mungu huku tunakoelekea wataanza kuelewa, hawatatuwekea mipaka. Kwa sababu ukienda South Africa, ukienda Kenya, ukienda hapo wapi hapo kwa Rwanda, gospel ndio imeshika. Yaani gospel ndio yani imeshika, iko juu. Kwa hiyo nadhani it's just a matter of time. Baada ya muda Mungu anavyoendelea kupanua mipaka yetu na kuzikuza huduma zetu, na wale nao wataanza kuelewa na kutusupport. Wako ambao wanatusupport, ambao sitaki kutaja majina ya kampuni, lakini wapo ambao wanatusupport kwa kweli, lakini tunatamani support nyingine kubwa zaidi. Natamani Mungu aguse hayo makampuni ili injili iweze kufanyika kwa ukubwa zaidi, kwa ustadi zaidi. Hiyo yote ni kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Yeah.
Naamini sasa hivi unazidi kuendelea kufanya huduma, kuna vitu ambavyo vinakuja, vitaendelea kuja na kuja zaidi. Tutarajie nini zaidi kwa mwaka huu? Na pia natamani kusikia ushuhuda ambao Mungu alikutendea, yani wewe mwenyewe mpaka ukasema sitoacha kumtumikia Mungu.
My dear, ukiongelea shuhuda ninazo nyingi.
Yaani tutamani moja tu kuisikia moja.
I say, naweza kusema ninazo nyingi. Shuhuda ya kwanza ni kuhusu ibada ya kwanza niliyofanya pale Superdome. Ile ibada ilinicost over karibia milioni 80. Wakati Mungu ananiambia kwa habari ya ibada ile, sikuwa na pesa kwenye account. Sikuwa hata na milioni 5 kwenye account, kusema za ukweli. Sikuwa na pesa. Sikuwa naomba usiku Mungu, nikaona malaika amenichukua akanipeleka ile eneo, tukazunguka mahali pale, akaniambia hapa ndio utafanyia ibada. Superdome Masaki. Kuja kuulizia gharama ya pale, nikastuka kidogo. Yaani ukumbi tu peke yake ni milioni 45, na hiyo ndo nimefanyiwa wanasema offer.
Na hapo hauna hela.
Chote sina hela. Ukichanganya sasa uwalipe mavenda hawa, ulipe, inakuja mpaka milioni 80 plus nina milioni 5. Na wale wameniambia wiki 2 unabidi uconfirm kutoa advance ya milioni 20. Ilikuwa ni milioni 25 sijui. Usipotoa advance inabidi tukutoe kwa sababu watu wanakuja kulipia. 2 weeks kutoka hapo unatakiwa upate milioni 25 kama advance. Huku ukiendelea kupambana unaitoa wapi? Huo ushuhuda Mungu Mungu alinionyesha kweli Mungu ana uwezo. Mimi nilipigiwa na mtu nisiyemjua. Hajawahi kukutana na mimi, hanijui, simjui. Alisikia wimbo wangu Anifinyange, ni mtumishi wa Mungu, ni prophet, sitamtaja jina, alikuwa yuko Dubai. Akapiga simu, akamtuma mtu ambaye ni Mtanzania, akasema nataka mtumishi wa Mungu Bella aje ahudumu, alikuwa na semina wapi Dubai. Sasa yule dada aliponitafuta, bwana tunakuhitaji Dubai, nikamwambia mimi siwezi kwenda Dubai, niko kwenye kipindi cha maandalizi, nimetingwa sasa hivi siwezi tena kutoka nikakae karibia siku 5. By the way nina stress ya wiki 2 hapa, natakiwa nitoe advance. Advance ngapi? Kampigia yule mtumishi, bwana mtumishi Bella ni ngumu kufika. Amekwama wapi hivi na hivi? Mwambie anitumie account. Simjui huyo mtu. Hapo hapo natuma account, hapo hapo nikawekewa hiyo hela. Nikawekewa round ya kwanza, round ya pili, ile hela ikawa imetimia. Ile nilishangaa mno. Na mimi ndio Mungu amekuwa akifanya kazi na mimi hivyo. Yaani katika hali ya kimiujiza. Kuna watu wakiniona huko nje wanasema Bella ana hela. Bella ni tajiri. My friend, nikwambie sina mia. Unavyoniona hapa naishi kwa neema ya Mungu. Yaani utajiri sina. Mimi tu ni mtu tu ambaye nimekubali kuitikia mwito na Mungu amenisaidia. Yaani Mungu amenisaidia. Yeye Mungu ndo anagusa mioyo ya watu. Until God touches the heart of man ndio utamuona Mungu. Sio kwamba kuna sponsor yoyote, sio kwamba kuna mahala anategemea au familia yangu akishua mimi ni choka tu mbaya mmoja hivi. Kama sio neema ya Yesu haiko hivyo ambavyo watu wanadhani. Kwa hiyo nina shuhuda nyingi, huo ni mmoja wapo. Event ya pili pia ni ushuhuda mwingine mkubwa mno. Nilikuwa nimepanga kufanya ibada ndogo sana. Mahala padogo, siwezi kutaja ukumbi usio ukawashukisha watu, lakini ni ukumbi wa kawaida kabisa, hauzidi hata milioni. Nitaka tu niite watu tushukuru Mungu. Event ya Mlimani, tushukuru Mungu. Nikawashirikisha watu wawili watatu, nikamwambia jamani, karibuni nataka ni launch album Ameniona. Akasema Bella, umetoka kufanya Ameniona Superdome. Utulete hapa kumshukuru Mungu, mimi nitalipia ukumbi Mlimani City. Mimi nitafanya hiki. Yani that's how God has been really doing. Hii kweli kama si Mungu Israeli na aseme sasa. I have seen God. Unajua kuna wale watu wanasema hawajawahi kumuona Mungu, najua huku kwa Yesu kidogo, yani huku tunapambana. Hapana. Kuna level ya imani ukifika, sijafika bado najifunza, lakini kuna sehemu ukifuatilia kile kitu Mungu anakuelekeza, utashangaa mambo yataanza kwenda. Na kama pia ni season yako. Unajua kuna nyakati na majira kwa kila mtu. So nyakati na majira yakimfikia mtu, utashangaa mambo tu yanaenda tu. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu. Hizo ni shuhuda zangu chache, nazo nyingi nyingi, lakini kwa leo naomba niishie hapo.
Naamini umesafiri sana na hata juzi kati tu hapo umesafiri. Ukapita hadi Kenya kwa mama yetu Sarah K. Ni kitu gani ambacho unazidi kujifunza zaidi kwa zaidi kwa mama yetu Sarah K? Naona kuna kitu ulimwambia kwamba hii huduma Mungu ametupa, tunatakiwa watumishi wa Mungu tuendelee kuombewa. Ni kitu gani ambacho kilikufanya umwambie na ni kitu gani ambacho unakiona kwake unazidi kujifunza kutoka kwake?
Yule mama amekuwa akinihudumia tangu nakuwa namuona. Yaani tangu nakuwa katika utumishi namuona yule mama.
Kwa hiyo mimi nilienda kumtembelea, aliniambia uje utembelee, nikaenda. Sikuwa najua hata naenda kuhudumu, lakini I respect her. Aliposema uje nikafika. Nikashangaa ameniita kuhudumu. Lakini nilisikia hiyo hali ndani yangu ya kwamba aniombee nisiishie njiani. My dear sister, watu wengi wanaishia njiani. Waimbaji wengi wanaishia njiani. Tofauti na wenzetu huko nje. Ukimwangalia Benjamin Dube ni mtu ambaye ameingia sasa katika utu uzima, yuko over, yani 50 over. Ukiangalia wakina watu, sio tu waimbaji, hata wachungaji, ukiangalia kina TD Jakes ni watu ambao katika utu uzima wao bado unaona kuna moto ndani yao. Sisi huku wengi wetu huwa tunaenda, unafika hapo katikati unaganda hapo. Unaenda, unafika hapo katikati. Kwa hiyo mimi nilitamani sana nilipoona yule mama anaendelea na ile energy na nguvu ya Mungu, nikamwambia Mungu, hebu achilia neema ya mimi nisiishie njiani. Sio tu mimi, my generation, watu wanaotufuata tusiishie njiani. Shetani anajua kabisa. Kwa mfano mimi saizi ukiniambia wimbo wako kila mahali unafahamika, Bella, sio kwamba eti ndani nikikaa nashangilia, oh yo nimetoboa. Ah ah. Mimi nikikaa mwenyewe naogopa. Yaani angalia sana wewe udhaniaye umesimama usije ukafanya nini? Ukaanguka. Jichunguze sana. Ukiona unaenda juu sana, uwe na hakika shetani naye amekuandalia mabomu makubwa. Kwa hiyo nilitamani sana we mwimbaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu, we mwenye ndoto, katika maombi yako weka agano na Mungu, nisiishie njiani. Nisiishie njiani. Shetani anajaribu tu kuwakata watu, kuwakata watu. Lakini akiachilia hiyo neema Mungu asikufikia lile kusudi lake, there will be a revival. Kutakuwa na uamsho usiokuwa wa kawaida. Yeah, hicho ndo sababu nilimwambia mama aniombee. Yeah, sikutamani kabisa kuishia njiani. Leo utajisikiaje? Ukisikia Bella Kombo, alikuwa anaimba sasa hivi tumemwona anapiga bangi huko, sijui anafanya nini, inakuwa haipendezi. Yeah.
Tuongee sasa hii issue ya Arusha. Wana Arusha wanakuangalia, eh?
Wadudu kama wadudu, wadudu kama wadudu. Tunawajia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, issue ya Arusha nilikuwa nipo Kenya kwenye maombi. My dear, nimetoka kufanya event, sijapumzika, bado najikusanya. Yaani kama ni mgonjwa ndo amewekewa drip, sasa at least apate nguvu. Afu Mungu ananitokea ananiambia, mama, una shughuli nzito sana, unatakiwa uende Arusha. Nililia, nakumbuka 2 hours. Nalia, nasema Mungu, hii mimi sifanyi. Naanzia wapi? Mpaka saizi napambana kulipa madeni. Naanzia wapi Mungu? Mungu akaniambia utaenda. Nilionyeshwa kwenye maono ni sehemu ambayo ina ukame, ni sehemu ambayo ni kama imesahaulika. Mungu akaniambia nataka nikafanye declaration. Kama ambavyo Mungu alimuuliza Ezekiel, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel akamwambia wewe Bwana wajua. Alafu Mungu akamwambia tabiri juu ya nini? Ya mifupa. Mungu anataka tukaitabirie Arusha. Kama umefuatilia, watu wa Arusha ni wagumu, hata wadada, yani tu ni mgumu mgumu, ni ngumu sana hata kuhusiana na mdada wa Arusha. Unafikiri ni wa Arusha? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hiyo unaweza ukahisi ni kitu cha kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna hali ya ukame. Yani ni watu ambao wamekuwa katika ugumu. Arusha ni pagumu, yani lile anga ni gumu. Kwa hiyo Mungu anataka akakutane na watu wa Arusha, akasema ni season yao. Mungu ameikumbuka Arusha, anataka akarejeshe. Mungu akanionyesha kwenye maono Arusha ni sehemu ambayo watu mikoa mingi itakimbilia. Nikaona madhahabu yakiongezeka, nikaona neema ya Mungu ikiongezeka, fursa za kazi zikiongezeka. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu anataka afanye. Sisi tunachoenda kufanya ni kufanya declaration, kumwabudu na kumuomba Mungu. It's a prophetic call, yani ni kitendo cha kinabii. Kwa hiyo mkazi wa Arusha sitamani kabisa upitwe, ndio maana hatujaweka kiingilio. Mimi mama ni dada viingilio. Kama unakumbuka event iliyopita nilipigwa mawe kama ulifuatilia. Ehe, lakini mimi kwa viingilio niko vizuri, ila mimi nina kitu kimoja, Mungu akiniambia hapana, ninatii. So Mungu aliniambia hii haina kiingilio. Tunakutana pale Aimo la Arusha, ukumbi mzuri kabisa, tunakaa kwenye AC na Mungu amefungua njia, watu wamefanya, watu wamesupport na tunamtukuza Mungu kwa kweli. Tarehe 6 mwezi wa 6. Imagine nimeangukia Alhamis. Watu wamezoea kufanya ibada Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini sasa Mungu akitoa maelekezo mpaka ya tarehe, ina maana hatuna namna zaidi ya kutii. Ni Alhamis ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 6. 6 na 6 ni 12. 12 ni namba ya kinabii. Kulikuwa You know, kwa wana kulikuwa na watoto 12 wa Yakobo, kulikuwa na wanafunzi 12.
224 inagawanyika pia.
Namba 12 ni namba ya utawala. Kwa Mungu akaniambia anaachilia utawala mpya.
Nilikuwa naona njiwa ambaye anapaa lakini hana kichwa. Nilivyoona yale maono, Mungu akaniambia Arusha imekuwa ikijiongoza yenyewe. Ndio maana akanipa Isaya 62 mstari wa 4, nasema hutaitwa tena aliyeachwa, ila utaitwa Hefsiba na nchi yako itaitwa Beula, maana utaolewa. Mwanamke aliyeolewa ana heshima, mwanamke aliyeolewa kuna uongozi huko juu yake. Kwa hiyo Mungu ni kama anaachilia new anointing in Arusha. Yeah. Mimi naongea sana, nitakuwa mtangazaji.
Kwa mimi naambia tu watu wa Arusha.
Watu wa Arusha, Arusha, Arusha.
Arusha. Arusha. Yaani Arusha hii sio ya kukosa. Sio ya kukosa kabisa, sio ya kukosa. Mimi naomba tu kuna swali la kizushi nataka niulize. Hivi dada Bella, sasa hivi tuko single au tuko kwenye mahusiano?
Jamani, jamani, jamani. Naomba niliseme kwa wakati sahihi. Jamani. Hapana, yani nikifika wakati sahihi nitalisema jamani.
Hatuko single, hatuko kwenye mahusiano, habari.
Naomba uendelee kukaa katika roho. Nitakujisa kama niko single au niko, sitaki kukiri usingle wala sitaki kusema niko kwenye mahusiano wakati mimi mwenyewe bado niko najitafuta.
Watumishi wengi wa Mungu hasa wanawake wanaanza vizuri, wakiolewa wanapotea. Au ndio kitu ambacho unakiogopa?
Hapana, sidhani, kwa sababu mimi have been married before, mambo hayakwenda vizuri. Of course niliolewa wakati sijasimama na mtu ambaye nimeolewa naye alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo mimi nadhani kuhusu kuoana na mtu sahihi. Kuna watu ambao wakiolewa na watu sahihi wanafanya vizuri.
The Spirit Show.